Nipa email yako, so ninakupa access kupitia system yetu. So ukishapokea access, so kama email yako iko active kwenye simu yako, utaona notification hapa juu. Umeona jinsi notification inasema important your access to training. So maana yake hii ndio email ambayo inakusaidia wewe kuweza kufanya nini, kujiunga katika program zetu. Au njia nyingine, unaweza kuingia kwenye email yako kwenye Gmail. Sawa, ukishaingia utakuta hii hapo ujumbe. Umeona? So huu ujumbe unachotakiwa kufanya kuweza kujiunga na programu yetu, unabofya and then itafunguka. Ikishafunguka, umeona imesema hapa username ni hii. So maana yake hii ndio itakuwa username yako ambaye ni email yako, sawa. Na and then unakueleza hapa kwamba ku login, alafu utengeneze password kwa ajili ya account yako ya kuweza kupata mafunzo. So hii link ndio utaitumia kuweza kuingia katika darasa. So nikibofya hii link itafunguka. Sawa. So hapa itafunguka hivi, umeshaelewa. Lakini hakikisha unaifungua kupitia nani yako ya Google Chrome. Google Chrome ndo browser nzuri sana ya wewe kuweza kufanya hivyo. So kisha kuja hapa, manake ninachofanya ni kutengeneza password mpya. So manake mimi nitatengeneza password mpya ambaye ni maneno 10 nataka kuyatumia. So maybe okay, so ni maneno 10. Kwa hiyo mpaka hapa nishatengeneza password zangu za maneno 10 and then nitabonyeza save. Umeona? So kishabonyeza save, manake itafunguka. Ushaelewa? So kishafunguka hapa, manake hii ndio program ya kwanza, na kama unaona kuna mafunzo 32 ambayo unatakiwa kujifunza. Sasa kitu cha muhimu, ili hii sehemu isikupite na uweze kuikumbuka, utabofya vidude vitatu kama unaona open in Chrome browser. So hakikisha kwamba Google Chrome yako ndio browser unayotumia. Sawa, kama una iPhone utatumia kwenye Safari, I don't know. Umeona? So itafungua, maana sasa nafungua kwenye hii browser yangu. Nikishaifungua, ili hii system nisisahau, kwa sababu hapa tunatumia ni system tunatumia na tovuti, utabonyeza vidude vitatu hivi. Ushaelewa? Ukishabonyeza vidude vitatu, umeona hichi kidude cha plus, hii cha star. So maana yake nikibonyeza itakuwa imeji bookmark. So maana yake hata nikibadilisha simu, nikiingiza email yangu kwenye Google Chrome, maana yake naipata hii system. Umeshanielewa? Au kama vipi, njia nyingine, kwa mfano unaweza kurudi kwenye email yako, sawa, ukabonyeza hii hapa, ukaweka star. So it means maana yake inakuwa ni ujumbe za important. So maana yake ukibonyeza hapa, ukibonyeza hivi utaiona. So maana yake next time unaweza kubonyeza hapo, alafu ukabonyeza hii hapa uka login. Umeshaelewa? Kwa hiyo kisha kwa hapa, hii ndo program yetu ya kwanza. Sasa program zingine zitakuja zinakamilika, tunaanza na hii ambayo ni muhimu. So unahakikisha una bookmark, kitu cha muhimu. Sawa. Kisha bookmark maana yake hapa itakuwepo kwenye browser yako, usitoke. Ukifanya hapa maana yake utaingia darasani. Sasa kitu cha muhimu nachokwambia, usiruke funzo. Sawa. Usiruke somo ukakimbilia tu kuruka vitu, kwa sababu huko kuna vitu vingine nimegusia ambavyo nimekuelezea uende kuvipata katika topic ya kwanza. Sasa wewe ukiruka baadaye usije kuniuliza maswali, mbona sehemu fulani umeniambia hivi, nafanyaje? Hakikisha unaanza kufuatisha hatua baada ya hatua, na hakikisha unafanyia mazoezi yale ambayo nimeelekeza, ili mradi uweze kuelewa kile ambacho ninachokifanya. Hizi hatua sita hutaweza kuzifanya vizuri kama haujajifunza soko, hujajifunza copywriting, hujajifunza sponsor. Hizi hatua sita zitakuwa bure. Sawa. Lakini pia hizi bonus zitakuwa updated baada ya 1 week au 2 week. Hizi zitakuwa ziko hewani kwa sababu hatukupi mafunzo yote kwa pamoja ili kuepusha kuto kuchanganya. So tunataka uende step by step. So tunahakikisha ndani ya wiki moja ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. So unakuwa hiyo hii itakuwa ni page yako, unaiacha hapa kwenye Google Chrome. So muda wote unaingia unajifunza. Ukibonyeza hapa utaanza leo biashara yako, mteja wako nani, jenga taaluma. And then ukimaliza utakuja hapo, na uzuri mafunzo yanaonekana, na tumeweka kwa njia ya maandishi kwa sababu tunataka iwe rahisi kwa kuweza kuelewa. Umeona, iwe rahisi kuelewa, iwe rahisi kuweza kunote. Umeona, lakini pia hapo mafunzo ya video, lakini tumeweka sana maandishi iwe rahisi kuweza kunote, kwa sababu kuna sehemu unaweza kuona namna gani ya kutengeneza ujumbe wa kujitambulisha kwenye jukwaa, utaweza kuona namna gani ya kutuma ofa, namna gani, yani kuna vitu vingi sana. So hakikisha unafuatisha maelekezo kama hii video inavyosema, and then hivyo ndivyo unaweza kuingia darasani. Kama kutakuwa na tatizo lolote, changamoto yoyote, unaweza kuniambia. Lakini kitu cha muhimu, hakikisha password yako unaikumbuka, kwa sababu next time unaweza uka login Ikadai uingize email yako na password. Sasa kama password ukumbuki, it means inakuwa ni mtihani. Hakikisha password unaiandika pembeni ili usiweze kuisahau, na password ni maneno 10.